CRDB Federation Cup, unaweza kusema hivyo, ni mashindano ambayo kwa hivi sasa yajulikana kwa jina hilo. Naitwa Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Nikukaribishe kwenye Dimba la Michezo. Hapa tunapiga stori nyingi kuhusiana na michezo. Jana kulikuwa na mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Azam. Historia inaonyesha Azam anashindwa kupata matokeo ndani ya Mbeya City, na ndicho kilichoenda kutokea jana kwa mikwaju ya penalti 4-2. Tumeshuhudia Azam akiweza kuondolewa. Histori inaendelea kuwabeba Mbeya City katika uwanja wa Chamazi. Tulishashuhudia hatriki ya kichwa ambayo tulishuhudia Mbeya City akilazimisha sare katika uwanja wa Chamazi. Rekodi bado inaendelea kuwabeba kama sio kwa favor Mbeya City. Swali la kujiuliza ni nini ambacho kimetokea ndani ya klabu ya Azam? Takriban michezo minne Azam wameshindwa kupata matokeo, wana mchezo mmoja tu ambao wameweza kupata matokeo. Swali la kujiuliza ni benchi la ufundi au wachezaji ndio ambao wanastahili kuadhibiwa? Mimi ushauri wangu benchi la ufundi la Azam liweze kuondolewa kwa kuwa na matokeo mabovu takriban michezo mitano kama sio minne. Usisahau kutufuatilia Instagram kwa Dimba la Michezo, TikTok pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Dimba la Michezo, YouTube tunapatikana kwa Dimba la Michezo.